Sasa hivi una mpenzi?
Yeah, na saizi ndio na mpenzi.
Kwa hujaoa kama wanavyosema ni mpenzi tu.
Yeah, bado sijaoa. Mimi nikioa lazima upate kadi.
Si ndo hapo? Hey, lazima.
Yani lazima upate kadi nikuweke kwenye kamati. Hivi naomba tuongee tu hapa. Mfano mimi wewe nikisema okay madam, na kuhitaji wewe, nikuweke kwenye kamati gani?
Kwenye kamati hasa upande wa vyakula.
Kamati ya chakula.
Nitalipia chote.
Utalipia vyote?
Chote chakula.
Sijui nioe kesho.
Kuoa shida, kuoa ndoa shida kwa umri wako, nafikiri ishi maisha yako kwanza. Ndoa ya shida sana.
Hivi wewe unaniona mimi ni hivi, wewe unanionaje kiumri, mdogo au?
Yeah, miaka 30 umefika?
Unaona sasa ndio. Mimi 43.
Ah, we you wish. We wapi? Mimi binafsi 40 sijaigusa.
Asisi uko wetu hujaigusa.
Kabisa, utakuwaje wewe 43?
Mimi mazoezi sana, afu sisi uko wetu very strong.
Hamna mambo ya strong.
Trust me for that.
Hakuna, trust me for that.
Trust me for that.
No. You look like maybe una miaka 25, sijui 24. All right. 3 years right now tunafanya Lavidavi, right? Utakuwa na miaka 24, 23, somewhere there. Yeah? 32? Awe, wapi, hajafika 32.
Mimi
He looks younger, like you look younger.
hivi simu ika nitaka nimpigie mama mzazi. Maana naamini kama miaka nimesahau.
Kwa sababu kipindi kile ulikuja ulikuwa na miaka 23 au 22, 23, 24.
Na hapo najua tumekuja mara saizi mara tatu.
Ulikuja mara tatu, kwa hiyo ina maana una miaka labda 26.
Hamna, hapana. Na unakumbuka sisi interview yetu ndio ilivunja rekodi, si unaelewa?
Yeah, 3 years ago, then it means una miaka 26.
Lovey Dovey.